Hali ya atiati imetanda katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai huku aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i akihojiwa na makachero. Aidha, wafuasi wa Matiang'i wamekusanyika nje ya afisi hizo huku duru zikiarifu kuwa huenda akafunguliwa mashtaka. Tunaungana naye Seth Olale aweze kutueleza yanayojiri hivi sasa. Naam, Seth, tueleze yale ambayo yanajiri katika eneo hilo hivi sasa.
Naam, asante sana Mashirima. Kwa kufikia sasa ni zaidi ya saa 5 tangu aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i aweze kufika hapa akiambatana na mawakili wake. Kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba shughuli hiyo ya mahojiano ingali inaendelea, lakini kumekuwa vile vile tuna tetesi kwa baadhi ya wafuasi wa Fred Matiang'i na vile vile viongozi kutoka maeneo mbalimbali nchini, wakiwemo seneta wa Kisii ambaye ni Richard Onyonka na ambaye najiunga naye hivi sasa. Richard, ni shughuli ambayo inaendelea mle ndani na bila shaka umeweza kuwasiliana pengine tu na mawakili wa Fred Matiang'i, lakini kufikia sasa ni yepi ambayo umeweza kupata? Na vile vile tumearifiwa kwamba tunaweza tu kuona wafuasi wanazidi kufika hapa, labda wafuasi wale wa Fred Matiang'i, usalama umeimarishwa, lakini we ni mmoja wa wale viongozi ambao waliweza kufika hapa na Fred Matiang'i saa 2:30 asubuhi, lakini kufikia sasa ni yepi ambayo yanaendelea?
Tumearifiwa kuwa kule ndani wakati huu mawakili wa Mheshimiwa Matiang'i ambaye ni Mheshimiwa Senior Counsel Otiende Amollo, Senior Counsel Okong'o Omogeni, Danstan Omari na wakili Mogaka. Hao ndio na mimi nadhani wakili Nyaundi pia amefika. Kuna mawakili ambao wamekuja kumsaidia Mheshimiwa Matiang'i. Wameendelea kuandikisha statement na tena wanafanya ile tunaita wana prepare charge sheet. Wanasema kuna mashtaka matatu ambayo wangependa kumwekea Mheshimiwa Matiang'i. Lakini Mashtaka wakati huu siwezi kusema, tumesikia tu ni matatu na wakili walisema tungojee mpaka watakuja, alafu wao wenyewe watatangaza.
Mashtaka hayo ni gani?
Lile jambo ambalo limenishtua ni kuwa ile habari tumepata kutoka kule ndani, kama ni kweli, ni jambo la kushtua sana, kwa sababu anasema kuwa inaonekana hawa jamaa kule DCI hapa ndani wanataka kungojea wasukume Bwana Matiang'i mpaka karibu saa 9, saa 10, ati ndio wakitoka hapa wakienda mahakamani kule Kilimani ama waende Kiambu ndio patikane kuwa ikiwa wao wangependa yeye alale ndani. Lakini aise bana, unajua pengine ni vizuri tuelezea ndugu zetu wa Kenya Kwanza. Tulipigania uhuru, tukapigania haki, tukaleta katiba mpya ambayo inatoa uongozi wa kimabavu kutoka kwa Wakenya. Wakati huu tumerudi hapo hapo tena.